Cheka, anayejibu kicheko ni mama. Hapo baba hayupo kabisa, anaulizia tu, yuko pembeni kabisa. Kwa hiyo mama ana wajibu mkubwa pale nyumbani. Na mama, Biblia inasema mwanamke mpumbavu ndiye anayeweza kubomoa ndoa au familia yake. Na kama mwanamke atakubali kufanya sehemu yake bila kujali, maana mwanaume naye anafanya sehemu yake bila kujali mama anafanya nini. Na mwanamke kama atajali kufanya kazi au sehemu yake, yani hiyo ndoa itadumu tu. Yule mume hatamwacha, maana anawajibika, hana kelele, anafanya shughuli zake kadri anavyoweza. Na tukaona wajibu mkubwa wa mama unafanana na watoto, ni kutii, kumtii mume wake. Alafu wajibu wa pili tukaona ni kumsaidia, maana nitakufanyia msaidizi. Kwa hiyo ukiona mambo fulani yanaferi pale nyumbani, mama ameacha wajibu wake. Ukimwona mwanaume anakimbia mji, mama ameacha wajibu wake. Maana mama ana uwezo kabisa wa kubembeleza hata jambazi akakaa chini na akatulia, lakini kwa wanaume mpaka waje na bunduki. Kwa hiyo mama ana sehemu kubwa ya kumsaidia mume wake, ana sehemu kubwa sana. Na karatasi zangu zimekimbia. Na tumalizie kwa kusema kwamba mama, unapoanza kuishi maisha yako, yani uendi sawasawa na familia yako, bila kufikiria ndoa, bila kufikiria familia, au bila kufikiria mafanikio ya mwanaume. Inakimbia. Mafanikio ya mwanaume. Mama anaishi na amemuona mwanaume huyo afai kabisa. Kwa hiyo anaishi bila kuangalia mume wake, bila kufikiria mafanikio ya mwanaume. Anafikiria tu kumtoa mwanaume huyu kupeleka kwao. Jua kwamba wewe haupo kwenye ndoa na unashirikiana na wapinzani wanaoua ndoa yako. Na msaliti mkubwa anaweza kumsaliti mama, baba ni mwanamke. Unapoanza kumsema mume wako kwa majirani kwa udhaifu wowote ule, wewe unaanza kumsaliti baba. Wewe unaua maendeleo yote ya mwanamke. Na hawezi kufanikiwa mwanaume bila mwanamke kutia mkono wako. Maana Mungu alikupa kazi ya kumsaidia mwanaume. Alafu wajibu wa tatu ni kumlinda. Yaani kumlinda, tukaona ile Mithali 31 imeonyesha namna mwanamke anavyoweza kumlinda mwanaume. Hakiwezi kikapungua chochote pale kama mwanamke anamlinda mume wake. Tulijifunza kwamba mwanamke mwema anatoka, anakwenda mbali na kapu lake, na anarudi na kitu, na anarudi na akiba mpaka anasaidia na maskini. Na mwanamke mwema anamweka mwanamume, anamlinda hata katika kuvaa kwake, anamlinda katika chakula. Unajua wanaume wanapenda chakula fulani, na wale wanawake wanaoteka waume za watu wanaanzia kwenye chakula. Anamlinda. Sio kila siku, hata kama ni dagaa, badilisha namna ya kupika dagaa. Ile ladha aliyopata leo aipate nyingine ya dagaa katika hali nyingine. Mwanamke ana uwezo kabisa katika mapenzi. Yaani mwanamke unapokuwa umeolewa, usione sasa kwamba wewe umezeeka, kwamba wewe husiki tena na mambo ya kumpenda. Na wakati mnaapa nitakupenda, nitakutunza mpaka. Huyu naye akasema nitakupenda, nitakutunza. Kwa hiyo mapenzi yanaendelea kuwa pale. Na napenda niwaambie, watu wanapokwenda katika umri mkubwa na wametoka huko, hapo ndipo mapendano yanapokuwepo. Na unaweza kuona wale wanaopendana, mmoja akifa mwingine achukui muda.
kwa sababu amekosa mwenzi wake. Kwa hiyo kazi yako inapokuwa mahitaji yanayokinzana na kile mwanaume anachotaka mwanamke, jua umeua ndoa. Na hivyo tunawaombea akina mama warudi kwenye uzuri wa mwanzo kabisa wa ndoa zao, ili wanaume hawa wabaki pale mpaka Yesu atakapokuja. Leo tunaangalia wajibu wa mtoto, wajibu wa mtoto kwa wazazi wake. Tumeona pale familia inapoanza, mtoto, wazazi wanaungana, wanakuwa pamoja na wanaanza kuleta watoto. Na sasa pana watoto pale. Watoto wanajifunza maisha kutoka kwa wazazi wao. Kama mama anakuwa na tabia fulani isiyo nzuri, watoto watajifunza pale. Kama baba anakuwa na tabia isiyo nzuri, watoto wanajifunza pale. Na napenda niwaambie kipindi hiki si cha watoto wadogo, ni cha kila mtu aliyezaliwa na wazazi wake wakiwepo. Hata kama uwe mkubwa kiasi gani, lakini haya yanakuhusu, wajibu wa watoto kwa wazazi. Katika amri ya 10, katika amri 10, ile ya 5 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kutoka 20 mstari wa 12. Kwa hiyo inasema kwa kila aliyezaliwa, wala sio watoto wadogo. Anasema waheshimu baba yako. Na watu wengi hawaheshimu wazazi wao na walisumbuka kwa ajili yao. Hata wadogo hao wanaangalia kwetu watoto wakubwa, hawaangalii heshima kwa wazazi wao, hawatambui kama pana mtu. Yawezekana tu umekwenda umesoma umefika sehemu, sasa baba hafai, maana hakusoma, maana hana kitu, akaonekana. Baba anabaki kuwa baba hata akiwa fukara, ni baba. Anasema maana ya neno kuheshimu ni kukipa kitu au mtu fulani uzito wa hali ya juu. Kumpa mtu uzito wa juu humaanisha kumchukulia kama kwa juu juu tu. Yaani mnamchukulia kama mwepesi mwepesi, kitu cha juu juu. Kwa hiyo anaposema kumpa heshima ni kumchukulia kama mtu wa thamani kubwa mbele zako. Au ana uwezo, hana uwezo, ana akili, hana akili. Maana hata wasio na akili wanatakiwa kutunzwa, na wanapokuwa wamekosa hiyo, watoto wanawajibika pale. Hata yule mlevi bado ni baba yako. Usimkatae kwa sababu ya ulevi, bado ana nafasi ya baba yako. Tafuta namna ya kwenda naye ili aache ulevi, abaki kuwa baba asiye mlevi. Kwa hiyo ukimchukulia mtu baba yako juu juu, hiyo sio utii, sio heshima. Mchukulie kama aliye na mamlaka, anayestahili heshima na utii. Anayestahili heshima na utii. Na ukimfanyia huyo ambaye unaona ni mbaya, lakini bado ukamheshimu, anafika sehemu anakuheshimu. Isaya ananukuu au Kristo ananukuu Isaya 29 mstari wa 13, alisema hivi: watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao au vinywa vyao, ila mioyo yao iko mbali. Alisema hiyo katika Mathayo 15:18. Hata Yesu anajua kuna watu wanamheshimu, lakini mioyo yao huku ndani hamtilii maanani. Na kama tungekuwa tunamheshimu Yesu anavyotaka tuheshimu wazazi, mbona hata dhambi zingepungua? Mbona hata shida mbalimbali tunazofanyiana zingepungua?
Kwa hiyo Mungu anatuagiza tutoe zaidi ya heshima ya midomo, lakini anaagiza tutoe heshima inayostahili kwa wazazi wetu. Kama ambavyo tunatoa heshima kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyotaka tutoe heshima kwa wazazi wetu. Katika Biblia heshima si jambo ambalo ni nadharia, sio nadharia ya kubuni tu kiakili, wala sikuwa na hisia kwamba nina mzazi za msisimuko tu kwamba yupo Mungu au yuko mzazi. Hapo kinachotakiwa hapo sio hisia hizo. Kwa hiyo panatakiwa ile hisia za ndani zilizojaa heshima, bila kuangalia baba huyo anafaa au afai, alimradi alishakuleta huyo anafanana na mzazi wa mbinguni. Mungu aliumba Adam na Hawa. Wengine hawa tunaongezeka kwa mababa wanaolinganishwa na Mungu. Mungu aliwapa nafasi hiyo ya kuwa kama yeye, wazazi hawa wa dunia. Ndio maana akaweka amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako. Tena hii amri ina zawadi juu, ili maisha yako au uhai wako uwe mrefu katika dunia hii. Mengine anasema tu ikumbuke siku ya Sabato basi. Mwingine anasema tu usiwe na Mungu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hajatoa zawadi pale. Lakini hii ya baba, ya wazazi aliyowafananisha kama Mungu muumbaji, anasema ukitimiza hiyo unapata bakishishi ya kuishi muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana kwa watu wazima na watoto, tunaweza kuishi maisha mafupi katika dunia hii maana tu hatukuwaheshimu wazazi. Na mzazi anaposikitika, Mungu anajibu. Unaweza kuwa na kazi nzuri kubwa, lakini huna thamani nayo, haina thamani na wewe, maana kule baba na mama umewaacha. Miaka ya nyuma tulipoanza kufanya kazi sisi, kuna watu baba zao walikuwa wanakuja, sasa anakuja katika hali mbaya. Anapouliza pale kwenye ofisi, nimekuja mimi ni baba yake fulani, naweza ni general manager au mtu mkubwa tu director, anauliza kuna kijana wangu hapa yupi? Fulani fulani. Na yule mpokeaji anatetemeka, maana amekuja baba wa bosi wetu. Anapoenda kuambiwa bosi, anaambia mimi sina baba, baba alishakufa. Hivi huyo mzee ametoka Musoma, Shinyanga, wapi, Simiyu, wapi huko, Katoro huko, anakuja kwa mfano atasongea hapa, anakwenda kwenye ofisi anayojua unafanya kazi, alafu anataja jina lako, anajua ni mtoto wake, alafu unasema sina baba. Unafikiri kazi itakwenda? Kwa hiyo hakuna maisha. Mtaalamu mmoja wa mambo ya ndoa ya familia anasema hivi katika kitabu chake, anasema hivi kuhusu maana ya heshima kwa wazazi. Anasema kuhusu heshima kwa wazazi, anasema kwa unyenyekevu. Yani uwe na heshima kwa wazazi kwa unyenyekevu, pasipo majivuno yoyote. Watu wanapaswa kuwa watiifu na wenye heshima kwa wazazi, wakitumikia kuwa sifa, wakiwatumikia kwa sifa, kwa staa, kwa staa yote, wakiwaasa watu wao wawafate, na kuwapatia wakiwatumia kwa staa na kuwapatia mahitaji yao. Kuna wazazi wanakwenda wanakuwa watu wazima, na mtoto yuko mjini anafanya kazi, baba anahitaji msaada. Huyo ndiye aliyekuleta ukafika hapo.
Usipange mipango yako bila kumkumbuka baba. Baba anapolala njaa na wewe unashiba tena unastarehe, wewe Mungu analaani tu, utakuwa general manager, sijui nani, waziri, lakini kama umgusi baba, unagusa kazi na kiongozi wa dunia aliyekupa kazi, ukaacha baba, wewe utaumia. Mama White, mtaalamu wa ndoa, anaandika hivi: wajibu wetu kwa wazazi kamwe hauna kikomo. Ndio maana anasema hata wewe ingawa ni mtu mzima, wewe bado ni mtoto, mzazi yuko kule, na wajibu haukomi, sio kwamba ni wa utoto, ni wa wakati wote. Na anasema hauna kikomo. Upendo wetu kwao na upendo wao kwetu haupimwi kwa miaka. Yaani kwamba leo nilikuwa mtoto, kwa hiyo nimpende au anipende, haupimi kwa mwaka, ni wa muda wote. Inakwenda kwa miaka mingi na huwezi kukoma. Ndio wazazi ambao huenda kwa bahati mbaya wanaweza kuwa wamewanyanyasa watoto wao. Si wajibu wako mtoto. Baba amemnyanyasa mama au mama amemnyanyasa baba, bado ni mama, bado ni baba. Wewe hayo hayakuhusu. Kama baba amemnyanyasa mama, hayo ni yake na Mungu wake. Kama mama amemnyanyasa baba, hayo ni yake na Mungu wake. Wewe yasikuingiza hatiani. Wewe bado mfanye, mtambue huyu ni baba, huyu ni mama, hata kama hawako pamoja. Mtoto hatakiwi kwenda kukaa upande mmoja na kuanza kumnyanyasa mzazi mmoja aliyebaki upweke. Mzazi yule akilia tu, masikitiko yake ni adhabu tosha kutoka kwa Mungu kuja kwako. Kwa hiyo wewe usisumbuke na mambo ya wazazi walivyotutendea vibaya. Wewe mtendee baba huyu bado yale yaliyo mazuri. Huenda kutenda kwako na kuwaunganisha pamoja kukarudisha familia ile kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama kuwa na watoto wake, baba kuwa na watoto wake, hiyo baba anaweza kwenda, lakini baba naye ameharibu. Hakuna kuona mbingu. Na akina mama, punguzeni kabisa kuwaficha waume zenu kwa watoto. Jana nilisema baba anaweza kutoa hela ya shule, lakini kwa sababu hajui mahusiano na watoto vizuri, akapitisha kwa mama, na mama anapeleka ile, ameshamwangusha baba. Unaona, amekupa 10,000 ya matumizi, maana nimekazana. Maana nimekazana. Asingekupa baba yako. Hata unapopewa na mume wako, nenda seme tumekupa. Maana ni sisi, sio huyu, sio huyu. Tumekupa hela ya shule, uitumie vizuri. Na usimseme mbele ya watoto vibaya. Watoto wanakwenda upande kwa sababu ya wazazi. Na kina mama wanatukana kweli kweli, angalia kichwa kama cha baba yako. Mtoto anaona kumbe baba lijitu lipo hapo, na mimi silitaki. Achana na baba. Kama ulikosea ubavu wako au aliyetoa ubavu wako, vumilia tu, muombe Mungu akusaidie kwenye ndoa yako. Haleluya. Huyo sasa utakufa naye milele. Kwa nini tufanye mapatano na wazazi? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyewakabidhi watoto hawa wazazi. Na ameamuru kwamba mnamo miaka hii ya awali wazazi wasimame kama Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ameruhusu wazazi wawe kama Mungu, alafu unapokuwa na kufanikiwa unamwacha Mungu, anasikitika sana. Ninaomba kabisa kama kuna familia zenye matatizo sababu ya wazazi, hawa wakaenda upande huu, hawa wakaenda upande huu, katika mkutano huu njoo watufanyiwa maombi na hilo litakwisha, familia itakuwa pamoja. Na unajua Tunapokwenda mbinguni, wale wote watakaofanikiwa wanataka waingie baba, mama na watoto. Na maana akasema wakati wa kuingia pale lipo swali, liko wapi kundi zuri lile nililokupa? Yaani hata mume alikuwa mlevi, hilo ni kundi zuri. Tabia zako zilitakiwa zimgeuze mwanaume. Hata mwanamke ana tabia mbaya, anakwenda kinyume, huyo sio kwa kumfanya hivyo, unatakiwa umheshimu bado. Na watoto wanatukimbia kwa sababu ya unyanyasaji, kwa sababu ya amri nyingi, kwa sababu ya vitisho vingi. Hatuwafanyi kuwa marafiki, tunawafundisha kufanya kazi kwa bakora, tunawafundisha kula kwa bakora. Hawatuoni urafiki, wanapotea. Ndiyo watapotea, lakini baba na mama mtaulizwa, liko wapi lile kundi zuri? Muda wetu unaelekea kwisha, lakini ndio maana nimalizie hivi. Wakolosai sura ya 3 inakazia. Sura ya 3 aya 20 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Katika mambo yote mema. Na bado kama yakija mabaya, unakaa na baba yako. Baba, samahani sana baba, unisamee. Lakini hili kama tungelilifanya hivi, baba, ninakuambia tungeweza kufanikiwa. Hebu fikiria sana baba, mwite na mama tujadili hapa. Lakini baba anaposema jambo wewe ukakanusha, unamkanusha Mungu. Anasema katika mambo yote, maana jambo hilo la kutii wazazi katika mambo yote linapendeza kwa Mungu. Kwa hiyo wazazi wanastahili upendo, wanastahili heshima na utii kwa watoto wao. Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 3. Waefeso sura ya 6, wazazi wanastahili upendo na heshima na utii kutoka kwa watoto wao. 6:1 kwenda 3. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimuni baba, mheshimu baba yako na mama yako. Amri hiyo ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, ili upate heri, upate kukaa siku nyingi katika dunia. Kielelezo kizuri cha kutii kilifanyika kwa Isaka. Isaka baba yake anataka kwenda kumtoa sadaka. Na sasa wanakwenda huko, mtoto naye anakwenda, anauliza kondoo yuko wapi? Baba anasema twende, Mungu atatoa. Kufika pale anampandisha kwenye lile jukwaa la kuchinjia au Isaka hakuwa na shida. Anasema akambusu, akamkumbatia mzee wake, maana amesema, na mzee anasema ametumwa na Mungu ni mkuchinje wewe. Isaka akaenda kulala kwenye ilikuwa inaitwa nini ile? Madhabahu, good, madhabahu. Isaka kalala. Alipolala Mungu akaona utii wa mtoto na uvumilivu wa mzazi, akasema usimchinje mwanao, kondoo akapatikana pale. Usihofu kwa lolote unaloona gumu. Maana Ibrahimu hakuona gumu na akatimiza Mungu alivyofanya. Lakini kabla ya kutekeleza hilo, Mungu akamwambia usimchinje mwanao, maana kondoo huyo hapo. Isaka akashuka akapata tiki mbele za baba na mbele za Mungu, na baba akapata tiki mbele za Mungu, maana wamekuwa watii. Kama kuna shida nyumbani mwako, na wengine tuko hapa vijana, watu wazima, hawana mahusiano na wazazi, lakini wako huku wanakula raha. Ni wakati katika kipindi hiki kutafuta namna ya kufanya suluhu na wazazi wako. Hata kama mama walitengana na wewe unakwenda huku, ni wakati wako wa kuwaita baba na mama warudiane, maana ndoa ni ya milele. Maana watoto sio wa moja. Na watoto wa kiume nao wakati mwingine sio wazuri, kwa sababu walilelewa na mama. Je, baba asingekuwepo ungekuwepo? Mama anatunzwa kuliko baba. Kuna jamaa yangu moja, mama akiugua kule anapeleka ndege Musoma. Anamwambia Anampa mtu, mleta hapa Mwanza, anapanda ndege, anakuja anatibiwa Dar es Salaam, Aga Khan, Ndumandali, yale makubwa makubwa. Sasa baba siku moja naye akaona hapa hii inakuwa noma, ngoja na mimi nijaribu, labda nikapanda ndege. Akachukua simu kisosandwe kile, akapiga kwa mtoto wake usiku, na sauti amebadilisha kabisa, mwanangu mwanangu, vipi baba? Naumwa mwanangu, sijui kama asubuhi nitafika. Sasa anataka kusikia mtoto akisema, baba tulia, kesho nitatuma tiketi wakulete Mwanza, uje upande nije nikupeleke Ndumandali wapi huko. Mtoto akasema, baba basi nitamwambia jirani akupeleke pale Musoma mjini kwenye hospitali ya mkoa. Kijana akasema, mshenzi we, na mimi siumwi. Mama ameruka. Baba, usibague mtoto, si muda wako kubagua, maana baba alimtesa mama au mama alimtesa baba. Hao ni wazazi wako, waheshimu na kuwatii, na tafuta kila njia warudishe wakae pamoja, ili siku moja tunapokwenda tuingie watoto na wazazi wetu wote. Mungu awabariki sana. Leo tutasimama wote, maana tumemaliza baba, tumemaliza mama na tumemaliza watoto. Na kumbuka watoto, mpaka wewe ni mtoto. Mimi hayupo baba na mama, mimi si mtoto tena. Lakini kama yupo mtu ana rika ya baba, mimi ni mtoto. Sasa wewe baba na mama bado wapo, alafu wape heshima. Hata mambo mengine yanakupata kwa sababu ya hiyo. Tunapokwenda kuomba, kuna mwinjilisti yoyote yuko karibu hapa, aje hapa tuombee. Wanafamilia simameni. Leo tunaomba kwa baba, tunaomba kwa mama. Rafiki, wainjilisti wako wapi hapa nyuma? Panda hapa. Panda tafadhali utuombee hapa wanafamilia. Wainjilisti hawajafika. Aha. Haya. Mungu anasikia. Ile kusimama tu, Mungu ameona nia yako. Na tunaomba Mungu akutendee jioni ya leo. Katika mikutano hii, mafarakano yaliyokuwepo nyumbani kwa sababu tu ukuwaheshimu yaishe sasa. Na kesho au usiku wa leo kama kuna matengano, usikie simu inapigwa yenye amani tele, na wewe uijibu kwa amani. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante maana umetufundisha namna ya kukaa na familia. Baba haweje, mama haweje, na watoto waweje. Hayo ni mamlaka yako uliyoyatoa. Nasi Mungu wetu, jioni ya leo baada ya kusikia kumbukumbu, ukumbusho huu, tunasimama ikiomba uje usaidie familia zetu. Inawezekana baba na mama walikosa, inawezekana watoto sisi tulikosa, lakini sasa Mungu turudishe pamoja, ili Yesu unapokuja kuchukua watu wako, baba na mama na watoto wa familia mbalimbali hapa waonekane mbele ya kiti cha enzi. Amani yako yatosha kukaa kwa kila katika mmoja wetu. Ondoa uchungu unaozidi katika mioyo ya watu hawa, ili upendo wa ajabu kama upendo wako kwetu ukabaki ukitawala katika maisha. Katika mikutano hii okoa familia za watu wengi. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu, amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.